Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Dulla Makabila pamoja na Kalima Story. Dulla Makabila bana ameweza kufanyiwa interview na kuwa ameulizwa maswali tofauti tofauti kuhusiana na Rayvanny pamoja na mpenzi wake Paula. Akaambiwa kwamba hivi Rayvanny bana, tunaona sasa hivi anakuwa anatushtua kwamba muda sio mrefu anafunga ndoa. Muda mrefu anaenda kumuoa Paula. Wewe unasemaje? Kwa sababu Dulla Makabila hivi karibuni ameweza kufunga ndoa na of course by the way Dulla Makabila aliweza kufunga ndoa hivi karibuni na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi Marekani lakini Mtanzania, lakini mpaka si bado anaishi kule Marekani kama ni daktari yuko Marekani. Kwa hiyo akaambiwa kwamba wewe kama mtu wa karibu wa Rayvanny unasemaje? Una kitu cha kutuambia kuhusiana na Rayvanny, kutuambia anaenda kufunga ndoa muda sio mrefu? Kwa sababu hata Paula mwenyewe atuambia kwamba tarehe 22 Agosti ya mwezi huu atafunga ndoa. Wewe una maoni gani? Unatuambiaje? Lakini jibu la Dulla Makabila limetuvuruga kidogo kwa sababu amesema kwamba mimi ninaishi na Rayvanny, tunashinda sana studio, tunakuwepo wote, tunakaa wote, tunapiga story. Akisema kwamba mimi siwezi nikaongea sana, lakini pale hakuna ndoa. Yeye kwanza tusikilize alichokuwa anakiongea Dulla Makabila, alichokisema Dulla Makabila, alafu tuone na kama story kuja kuandika nini kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kuhusiana na ndoa ya Rayvanny na Paula.
Bwana, mshikaji wako Rayvanny ametuambia kwamba anataka kuoa bwana.
Nani?
Rayvanny. Chui.
Leo sio muoaji.
Kweli?
Sio muoaji leo. Kweli.
Eh? Dulla na zile picha picha vacation na Paula, kweli hakuna muoaji pale?
Yaani tofauti, unajua kitu kimoja. Inawezekana kwa wanapendana na Paula kwa anampenda kweli ndugu yetu, ila leo sio muoaji. Mimi nakaa naye naona story zake, sio ana huo mpango kabisa. Ila anampenda Paula ila sio muoaji.
Na wewe jinsi ambavyo unamjua Paula pia, Paula kwa Ray kweli yuko serious?
No, Paula simjui.
Kama nilivyotoka kusikiliza, sasa yeye anakuambia kwamba mimi namfahamu Rayvanny, mimi namfahamu sana Rayvanny. Tunapiga story sana. Sawa, Paula anampenda Rayvanny na Rayvanny anampenda Paula, lakini story ambazo anazipiga Rayvanny, anazoziongea Rayvanny wakiwa wote, hakuna ndoa wala hakuna muoaji hapo. Kwa maana yake hana mpango wa kumuoa mwanadada Paula. Nadhani Paula, popote ulipo utakuwa umeshasikia ujumbe huu. Kama hao ndo marafiki mashemeji zako wanatuaminisha na kusema kwamba hakuna muoaji hapo, alafu na wewe watu wanakushauri kwamba nenda kasome, ukasema unasema kwamba unasoma next level. Kwa hiyo shemeji mtu ambaye ni Dulla Makabila, shemeji yako huyo amesema kwamba hakuna ndoa wala Rayvanny sio muoaji. Umeona? Kwa hiyo sasa inabidi uchukue chako mapema, usije ukajikuta unaangukia pua ukadhalilika bure kwa kujiaminisha kwamba nina mwanaume ambaye ananipenda, alafu mwisho wa siku akaja akakuacha. Ni bora ukafanya maamuzi yaliyo sahihi sasa hivi. Unajua wanaume mara nyingi sana kumwamini ni vigumu sana. Wote yani in short ni kwamba wote huwa tuaminiani. Mwanamume hamwamini mwanamke na mwanamke hamwamini mwanaume. Mimi siwezi kukuamini wewe mwanamke kwa asilimia 100 kwamba unanipenda for real, unajua zile, na wewe usiniamini kwa asilimia 100 kwa sababu hujui kichwani mwangu nafikiria nini. Unajua zile. Na mimi sijui kichwani mwako nafikiria nini. Wewe unaweza kufikiria kwamba yale matamshi ninayokuambia kwamba nakupenda sana, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio mwanamke mzuri kuliko wote. Ukaamini yale maneno, kumbe kichwani mwangu na kung'onga na kuambia kwamba yaani huyu hapa naye, yani kwa naamini ninachomwambia. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo Dulla Makabila anavuisha siri na kusema kwamba upande wa pili wanachokikaga wanakiongea wao wanaongea kwamba hakuna ndoa. Kwa hiyo Rayvanny hatarajii kuoa hivi karibuni, hatarajii kufunga ndoa hivi karibuni. Umeona? Kwa hiyo kaa kwa kutulia Paula, usikurupuke ukamwamini Rayvanny na ukamwaga siri zote, ukaanza kuwalingishia na watu, ukaanza kuwatukana ukiamini utaolewa. Sasa baada ya Kalima Story kusikia vile amefurahi sana na akacheka sana, akasema kwamba ehe, kumekucha kumekucha jamani. Amekuja kusema kwamba da, napenda jamani mimi. Sasa wasanii kama Dulla Makabila hakuna unafiki, wanaongea ukweli tu. Rayvanny sio muoaji. Hivi ungekuwa wewe ndo Paula ungefanyeje? Anakuambia kwamba da, napenda wasanii kama Dulla Makabila, hakuna unafiki. Rayvanny sio muoaji. Hivi wewe ungekuwa ndo Paula ungefanyeje? Umesikia mashemeji zako wanasema kwamba hakuna muoaji. Je, ungekuwa Paula ungefanyeje? Wanasema kwamba mashemeji ndio waseme ukweli. Wanasema kwamba huyu atavunja mtoto wa watu roho. Wanasema kwamba Paula simjui mimi.
Wanasema kwamba Dulla, acha unafiki wewe, acha unafiki mtoto wa kiume, siri za wanaume unazitoa nje za nini? Huu ni ushangingi. Wanasema kwamba Paula mwenyewe sio muolewaji. Wanasema kwamba Paula sitaki shule, njoo uone huku, wanakuchamba huku mashemeji zako. Kwa hiyo akae kwa kutulia. Wanasema kwamba tuko naye akasema akuowi. Wanasema kwamba ya Mungu ni mengi, tuwache wawili watajuana wenyewe. Wanasema kwamba atapigwa tukio mpaka hatakuja kuamini katika maisha yake. Wanasema kwamba nitakupa kibao wewe, aisee Paula pole sana. Wanasema kwamba mbona unasema ukweli hivyo? Wanasema kwamba hata mimi Paula simjui, Lei tuko naye namjua sio muoaji. Ni hatari sana. Wanasema kwamba olewa aisee. Wanasema kwamba ningeposti tu kama Kalima Story. Wanasema kwamba Kalima Story wewe ni una kielele, kwa hiyo asipoolewa wewe inakuhusu nini? Lakini ndio hivyo, kweli umeshaanza kuongelewa kwamba Paula pale hamna muoaji, usitegemee kuolewa na Rayvanny. Rayvanny sio muoaji. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, usijimwambafai, usijidai kwamba mimi nina mpenzi ukahisi kama vile ndo kwamba umeshafika na ukaanza kuwalingishia watu, lakini wanakuambia kwamba hapo hakuna muoaji. Unasema kwamba mimi nishasema WCB hakuna mwanaume, wote wanapenda kuchezea wanawake na hawa watu sio wa kuamini kabisa. Wanasema kwamba kali ni jibu ni vimbe mtaani. Wanasema kwamba mimi kiukweli ningekuwa Paula ningemchoma moto Rayvanny kama kweli ananichezea, lakini sio vizuri. Wanasema kwamba ataacha anywe sumu jamani, mtoto wa watu. Rayvanny usimfanyie hivyo jamani. Wanasema kwamba kweupe hakuna muoaji, wameshasema mashemeji. Wanasema kwamba kwa kweli kuoa nope, analiwa na yeye anamla, wanalipana tu. Hizo pesa atakazozipata ndio atakuwa matumizi yake, inabidi atafute adange kwa akili. Wanasema kwamba haya mambo jamani ni raha sana. Maana ya kuolewa lazima mi mwanaume Mbeya. Jamani. Kwamba nimepitia comments, wengi mna makasiriko na huba lao, mna wivu sana jamani, acheni hizo. Wanasema kwamba jamani, mwache Paula, kwani ingekuwa kila unadate naye anakuoa wengi wangekuwa wameshaolewa, hata asipomuoa fresh tu kwa jamani, mbona ni kawaida sana, msimsumbue mtoto wa watu. Wanasema kwamba huyo akwende huko, aache upumbavu. Mwanaume mzima anakuwa anajichubua alafu anakuwa na mambo ya kike. We Dulla Makabila ni mpuzi. Wanasema kwamba acha kulopoka, watakusuta siku moja wewe mwanaume mzima unakuwa unaongea mambo ya kike kike. Naona Dulla Makabila anamkataa kwamba Magu alikuwa anapenda wasema ukweli kama okay kwamba alikuwa anapenda wasema ukweli. Kwa hiyo na Dulla Makabila anampenda kwa sababu kasema ukweli kwamba hakuna muoaji hapo. Wanasema kwamba hata mimi nilisikia interview moja anaulizwa mpenzi wako, anaulizwa mpenzi kwanza hajui ataje nani, pili akaulizwa ndoa akajibu yeye sometime huwa anaposti tu. Anasema kwamba Paula haolewi, tunasema sie Paula haolewi. Anasema kwamba maji hufuata mkondo, mama yake mwenyewe alikuwa hivyo hivyo na wala hakuolewa na hakudumu kwenye penzi. Kwa hiyo na yeye mtoto anapitia wakati ule ule. Wewe una maoni gani? Weka comment yako sasa, nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.